Mabosi wa Yanga wanakuna vichwa vyao kumpata mbadala kiungo mkabaji wa timu hiyo Mganda Khalid Aucho ambaye tegemeo katika kikosi cha Mwargentina Miguel Gamondi. Hiyo ni katika kuelekea usajili wa dirisha dogo linalotarajiwa kufunguliwa mwishoni mwa mwaka huu ambalo Yanga wamepanga kukifanyia maboresho kikosi chao ili kifanye vyema katika Ligi ya Mabingwa Afrika. Nafasi hiyo pia inachezwa na viungo wazawa Jonas Mkude na Zawadi Mauya ambao wameonekana kushindwa kuonesha ushindani mbele ya Aucho. Kwa mujibu wa mmoja wa mabosi kutoka ndani ya kamati ya mashindano ya timu hiyo amesema kuwa Jumatano kuwa viongozi wa timu hiyo wanaa kumpata mbadala wa Aucho atakayesajiliwa katika dirisha dogo. Bosi huyo alisema kuwa wapo katika jitihada za kumpata kiungo mkabaji wa kigeni mwenye uwezo wa kuchezesha timu, kukaba na kuanza mashambulizi katika goli la wapinzani. Aliongeza kuwa kikubwa benchi la ufundi la timu hiyo linaongozwa na Gamondi limekabidhi ripoti ya kiungo mkabaji anayezuia mashambulizi kuanzia juu kabla kufika kwa mabeki wa kati. Na nukuu maneno yake: "Kwa asilimia kubwa tayari tumekamilisha usajili wa wachezaji ambao wapo katika mipango yetu katika usajili unaokuja dirisha dogo kwa kufuata ripoti ya kocha wetu Gamondi. Nafasi hizo ni winga, mshambuliaji ambazo tayari wapo wachezaji tuliomalizana, kilichobakia ni kutangazwa pekee, lakini bado nafasi ya kiungo mkabaji ambayo inatupa ugumu katika kumpata ambaye anakuja kuwa mbadala wa Aucho. Tunataka kiungo mkabaji aina ya Aucho ambaye anawazuia wapinzani kuanzia juu kabla ya kuwafikia mabeki wa kati ambaye ana uwezo wa kutuliza mashambulizi, alisema bosi huyo. Rais wa Yanga Engineer Hersi Said hivi karibuni alisema kuwa tumeshamalizana na baadhi ya wachezaji waliokuwepo katika mipango yetu katika dirisha dogo, kilichobaki ni kutangazwa pekee.